Anachosha tu hapo. Hapa anawahi kukaa kwenye kiti. Akisema kidogo tu ananuna. Wewe hujaitwa kwenye hii huduma, sio yako. Mwambie tu mchungaji, naomba mchungaji nirehemu, nitoe. Lakini mwenye huduma yake akisema vibaya, ukimwangalia tu mtu hivi anapona. Akibeba kakitu kako anakupeleka. Yaani unasikia vizuri kuhudumiwa na mtu mwenye hiyo huduma. Tumsifu Yesu Kristo. Na wengine wana karama za kuonya ambazo tunaziita the gift of exhortation. Maonyo. Sio maonyo tu ya kukemea tu, maonyo pia kusaidia watu kukaa vizuri. Anasema mwenye kuonya katika kuonya kwake. Kuna watu wamepewa na ujasiri wa kuonya. Ndugu yangu, hacha ili jambo unalofanya unaenda pabaya. Hizo karama tunazihitaji ndani ya kanisa, ambao waangalii sura, wanaonya katika jina la Bwana. Bwana asifiwe. Naomba Mungu ainue waonyaji hapa ndani ya kanisa. Bwana, hamtaki kusema? Hamtaki kuonywa? Hamtaki kuonywa? Na wengine Mungu amewapa karama za utendaji kazi au kusimamia. Anasema mwenye kusimamia kwa bidii katika kusimamia kwake. Sasa kusimamia ni tofauti na maongozi yale makubwa. Kuna watu wanaweza kusimamia kazi ikaenda vizuri, lakini ukimpa muongozi mkubwa anawatawanyisha watu. Yaani ukimpa kusimamia ni wale maviranja wale wanaweza kusimamia, anasimamia hichi kinakwenda hivi, kinakwenda sawa, anaweza kuangalia hili likakaa vizuri, anasimamia hivi. Mara nyingi tunawapa kazi za ukatibu hawa watu, wanakaa hivi, unaenda hivi, enda hivi, anasimamia jambo linakaa vizuri. Lakini kuna mtu